Officers and settlers has been reported. Our reporter Alan Ochande has been there. Good afternoon, Alan. It's great to see you. What do we know as of now?
We are in the Mau area where specifically at the Sierra Leone Center here. Remember that Sierra Leone Center was coined from when soldiers who were on a peacekeeping mission in Sierra Leone were actually settled here in Sierra Leone. Now, thus the origin of the name Sierra Leone. And so remember that these are the main economic nerve center of the Mau residents here. But now their shops, their stalls here have now been flattened. They claim that the stalls and shops were flattened by security personnel on ground. And now after it was begun by the security personnel, they now descended on their own shops to just ensure that they do not incur any more losses here on ground. And remember that this is the only center here where all the agricultural products here, they meet here, converge here, so that they could just dispatch to other areas here. And so I'm also joined here by one of the shop owners here, who was rented out to some of the operators here. And so karibu sana, pengine utueleze tu jina lako na utueleze kwamba pengine ulikuwa na maduka mangapi hapa katika eneo la Sierra Leone, pengine ni hasara ya pesa ngapi ambazo umeweza kupokea kutokana na uharibifu ama ubomozi huu.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Stanley. Niko na plot hapa yenye nilikuwa nimejenga maduka na saa hii nimebomoa. Saa hii ni tunafanya operation route nowhere. Hatuna mahali tunaenda, yenyewe tumebomoa. Tunasikia vile serikali wamesema hapa ni msituni, ndio sasa tunatoka. Tunatoka lakini hakuna mahali tunaenda. Tunaenda tu sijui, hata hatujui kama tunaweza fika hiyo 2022 wenye wanasema ati 2022 tutapiga kura tena. Lakini 2017 hawa serikali, government, serikali ya Uhuru na Ruto 2017 hawa ndio walituambia hapo hapo ni mashamba yenu. Tukauliza tunajuaje kama hapa ni mashamba yetu? Wakasema wanakuja kutoa cut line. Cut line yenye walipanda majani ya chai, alafu wakaweka mashule.
Pengine utuambie ulikuwa na maduka mengine mangapi pale?
Oh, nilikuwa na maduka sita.
Ulikuwa unapata pengine pesa ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi nilikuwa napatanga 30,000. Na hiyo ilikuwa inaenda school fees. Na kuna hizo maduka nilikuwa nimerent, nilikuwa nimekombolea watu. Saa hii hao watu walitoka, hatujui hao mahali walienda.
Na pengine mlianza kubomoa lini, kutokana na nini?
Tulibomoa hizi maduka kutokana na maskari wenye walikuja wa KWS na forest. Alafu kuna ya wildlife wenye wanakaa upande huu wanasema hapa ni msituni. Saa hii sasa hawa ndio walituambia tubomoe manyumba. DC mwenyewe, TCC commissioner mwenyewe amekuja mpaka upande huu, wakatuambia hapa ni msituni. Sasa tunatoka kwa vile hawa walikuwa wametuambia tutoke.
Sawa. Yeah. Asante. Grace, that's just one of the shop owners here at Sierra Leone Center here in Mau. Remember that there has been a pull and push. They were given a 60-day window by the government to just leave voluntarily, but they decided to stay put. And also remember that there have been claims, allegations that a local actually attacked police security personnel. We've not established that, but we still own the story. Remember that also the regional commissioner here, George Natembeya, also raised such concerns. We've talked to some of the security personnel who've just talked to us on condition of anonymity, but they are confirming that yes, there has been some bad blood between them and the locals. But it's a story we are following up. Remember that they were given a 60-day window period, and pupils have not been going to school because, remember, those pupils come from homes. And so those homes, they belong to parents, and those parents have been forced to flee. And so the pupils' future is actually in limbo. Now we're keeping an eye to ensure that we just bring every happening here on ground as it does. Grace.
Certainly, Alan Ochanda, thank you so much for that really comprehensive report. Was coming to us live from Mau Forest, where a clash has been reported between security officers and